Tukakula lunch na rais. Akamwambia rais, huyu Ruku huyu ndio anatatiza waziri wetu Linturi, na ndio anachukua masignature ya kufukuza waziri wetu, na huyu waziri hana makosa. Rais anajifanya ni yeye, ni huyu anafanya. Wewe Ruku, sitaki hiyo maneno. Haya, asema wewe Rigy G, sasa ni sawa, niwachie hii mtu ninyoroshe yeye. Mimi nikatoka nikaenda. Ruku akaenda akaitwa akaongea na rais. Ruku alikuja kunitafuta. Akatoa pesa kibunda $40,000. Akaniambia ndio hii nimepatiwa na rais, nimeambiwa niendelee kuchukua signature ya kufukuza Linturi. Nikaita Linturi. Nikamwambia rais ndio mwenye kutumana signature utole. Linturi anasema au si huyu William Ruto amelala kwangu maua, anaweza kunifanyia hivi? Nikamwambia iko namna hiyo. So siku ile ilienda ikashindikana. Na ni mzuri nieleze. Linturi akaokolewa pale bunge.